Kuna msemo unaosema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea pia kujifunza. Leo wakati mbunge wa jimbo la Mafia QS Omar Kipanga alipotembelea katika kisiwa cha Bwejuu na kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kisiwa hicho, wananchi wengi walijitokeza na kutoa kero za upatikanaji wa huduma za afya. Badala ya kulijadili kwa undani uwepo wa tatizo hilo, na ndipo ilipobainika kuwa katika zahanati ya Bwejuu kuna wahudumu wawili wa afya, dokta na nesi, lakini uwepo wao imebainika kuwa hawazungumzi. Nikisema hawazungumzi, yani hawasalimiani, hawaulizani hali, ilhali wanafanya kazi katika kituo kimoja cha afya, na ndio sababu kubwa inayosababisha wananchi wa kisiwa cha Bwejuu kupata tabu pindi watakapokwenda zahanati kufuata huduma, kwa sababu wahudumu ambao wanawahudumia wao wenyewe hawaelewani na kusababisha wao kuishi katika mazingira magumu. Lakini leo mbunge wa jimbo la Mafia ambaye pia ndiye naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ameweza kuwapatanisha wahudumu afya hao ili waweze kuwahudumia wananchi wao kwa pamoja na kuzungumza ili maisha mengine yaendelee. Ili kujionea hayo yote yaliyojiri, Haswa TV inakuletea kwa undani zaidi.
Tulienda mpaka kwa DMO, tukaenda kule tukawekwa kikao, tukapatanishwa, tukaambiwa DMO akatuambia nendeni mkafanye kazi, migogoro yenu muache mwende mkafanye kazi.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nilivyokuja huku sikuweza kumgomea DMO, nikaja nikawa nafanya kazi. Sasa mwenzangu huyu anasema mimi nimemuibia pesa.
Shilingi ngapi?
Ndio hizo shilingi 300,000 sijui na ngapi, nimemuibia pesa, nimeingia chumbani mwake, nimemuibia pesa.
Okay.
Sasa DMO hayo mambo alisema yamalizike. Sasa mimi huyu haniamini kufanya kazi na mimi. Sasa nilienda kwa DMO mimi nikamwambia munihamishe, sisi watu tunafanya kazi kituo kimoja. Mimi huyu haniamini, tutafanyaje kazi?
Okay. Sawa.
Haniamini. Akiondoka kituo, akiondoka mlango wa nini wa store ya dawa anafunga, kabati anafunga, alafu mimi funguo aniambie alipoziweka. Nakaa nafanya kazi, lakini mgonjwa akija nitampa nini? Namwambia dawa hamna, twende tukaangalie.
Hauwezi.
Hapa pamefungwa, hapa pamefungwa.
Sawa sawa. Kingine ukiondoa hiyo.
Kingine kiondoa hiyo mimi sina.
Unaitwa nani Michael?
Zakayo Baraka.
Zakayo. Zakayo, kuna tatizo gani? Wakati mmeshaitwa na DMO kiutumishi, yule ndo msimamizi wenu wa kazi, na kumbe aliweka vizuri. Tatizo ni hiyo 300,000. Maana kama tatizo 300,000 tutafute 300,000. Kama ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha tuirejeshe, alafu mambo mengine yaendelee.
Samahani mkuu.
Na.
Kama alivyoeleza ni kweli. Kama alivyoeleza ni kweli, swala la pesa kuiba hilo lilifanyika.
Mm. Mhm.
Na sikuambiwa, niona mwenyewe.
Mhm.
Swala la pesa kuibiwa.
Mhm.
Kwa kutokana na hilo sijawahi kumwamini hata mara moja.
Okay.
Lakini swala la ufunguo kufunga dawa hilo si kweli.
Huwaga unaacha funguo.
Ndio.
Okay.
Na hata mwenyekiti huyu hapa siku moja juzi nimesikia wamekaa kikao, lakini funguo waliziona wenyewe. Lakini sasa hivyo. Lakini swala la kuiba pesa alivyozungumza ndivyo ilivyo.
Okay.
Sina mengi.
Sasa mimi nimekuja kiongozi wenu. Sawa? Nimekuja kiongozi wenu, tuko hapa kwa ajili ya nini? Ya wananchi. Umenielewa? Kwanza mimi nataka nikuahidi na nikupromise hapa, sawa? Utanipa namba yako ya simu tukifika mjini, hiyo 300,000 yako tutafanya nini? Tutairejesha. Ngoja kwanza. Tutarejesha kwanza hiyo 300,000 ambayo inaleta changamoto kwanza. Umenielewa? Kabisa hapo hapo. Lakini la pili, mufanye kazi kwa nini? Kwa mashirikiano. Umenielewa kakangu Zakaria? Ukiondoka, sisi tuna wasimamizi wetu tuna viongozi wa kitongoji, inawezekana kwa na kiongozi wa chama hapa. Umenielewa? Inaweza katokea dharura kwamba wewe unaondoka unamwacha yeye. Sawa? Kawaida wakati unaondoka unakabidhi. Kwamba bwana mimi naondoka. Unaona hapa nimeacha nini? Kwa maandishi. Nimeacha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki vizuri kabisa, mnaandikishiana pale hivi, mimi naviacha hapa. Endelea kufanya nini? Kutoa huduma. Na yeye anaporudi Unaporudi ana wajibu wa kukukabidhi, bwana, uliniachia funguo nikiwa na vitu hivi hapa, sasa na kukabidhi wewe mwenyewe. Umenielewa? Kwa vile kunakuwa na kamati ya kituo cha zahanati, sio? Tuna kamati ile ya zahanati. Umenielewa? Wakati anaondoka, wakati anakukabidhi, angalau wajumbe wawili wawepo wale wa kamati, kwamba jamani, sasa anaondoka amenikabidhi hivi vitu, maana anaweza akaenda kule asirudi siku hiyo. Umeshanielewa? Lakini ukimwacha tu hivi hivi, wateja wanakuja, ndugu zetu wanakuja kuwahudumia, inakuwa ni changamoto. Nimeeleweka vizuri? Ehe. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa ushirikiano. Umenielewa? Lakini baadaye vile vile tunaweza kuangalia namna gani mmekaa huku muda mrefu, si ndio? Na mmekaa minne. Na bwana Zakaria Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Inawezekana nao ku overstay huko nao ni changamoto. Tutashauriana kule namna gani angalau na nyinyi muweze kutoka huko tuweze kuweka watu wengine ile damu nyingine. Umenielewa? Hilo mimi nalibeba, lakini hili kwa kipindi hiki nyinyi lazima mshirikiane. Mko katika kada moja, mnafanya kazi pamoja, kwa nini msishirikiane? Tumeelewana vizuri? Au mzee kuna changamoto nyingine?
Wala mengine tukae kwenye kiti tuongee, sio kusema.
Mimi na wewe.
Hata na wengine lakini sio
bila wananchi. Tukitoka hapa sio?
Muda wote tutakaopata.
Mimi na wewe tu.
Hata na wengine viongozi wengine lakini
Tukitoka basi hapa tutakwenda zetu pale tukae kwa pamoja. Sawa? Sawa. Basi nyie nendeni.